Mtazamaji, katika habari za michezo, burudani, udaku unajipatia kupitia Bio Media. Hivyo nikukumbushe kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment. Official Rose Day tunagether here moja kwa moja kwa ajili ya kuzitazama zile taarifa mbalimbali. Katika habari leo tuko na habari ambako Mwakinyo amekubali pambano na Twaha Kiduku, kauli yake yaibua gumzo mtandaoni, ahaidi kumtibia macho. Karibu sana mtazamaji, tuangalie taarifa hii ambako bondia maarufu kutoka mkoani Morogoro Hassan Mwakinyo ameibua tena hamasa katika tasnia ya bondi baada ya kukubali sasa rasmi kupambana na mpinzani wake ambaye ni Twaha Kiduku, huku akiahidi kumsaidia kumtibia tatizo lake la macho kabla na au baada ya pambano lao kukamilika. Taarifa hiyo imetolewa kupitia ukurasa wake wa Instagram ambako Mwakinyo alimjibu Kiduku kwa maneno makali yenye utani, mzaha na msisitizo wa dhamira yake ya kweli kushiriki pambano hilo. Na katika ujumbe wake Mwakinyo aliweza kueleza jinsi alivyowahi kumpiga bondia mwingine kiasi cha kupewa zawadi ya gari aina ya Crown yenye thamani ya milioni 30. Na pia aliweza kutumia mfano huo huo kuonesha kwamba anapopigana huwa hana mzaha na kwamba amewahi kufanya mambo makubwa sana ambayo yalibadili maisha yake kupitia ndondi. Lakini pia alimtaka Kiduku kutambua kuwa pambano hili ni la kipekee na si la kubahatisha au kutafuta umaarufu wa ghafla. Akimjibu Kiduku kuhusu madai ya kutaka mamilioni ya fedha ili kushiriki pambano hilo, Mwakinyo alisema kwamba hana muda wa kushughulika na watu wanaoweka masharti makubwa yasiyo na msingi. Lakini pia alimshangaa Kiduku kwa kudai shilingi milioni 50 kama masharti ya kupigana naye, wakati ya Mwakinyo yuko tayari kushiriki bila masharti magumu kwa kuwa anaamini katika kipaji chake na mapenzi yake ya ndondi. Mwakinyo pia alieleza kuwa yeye ni bondia wa kitaalamu na hata kama angekuwa mfanyabiashara basi angebaki na nidhamu ile ile. Lakini pia anaongeza kwamba yuko tayari kugharamia upasuaji wa macho ya Kiduku kama kweli anahitaji msaada huo. Lakini pia akisisitiza kuwa hawezi kuendelea kuvumilia visingizio vya kuahirisha pambano. So katika dondoo za mwisho za ujumbe wake Mwakinyo alisema kuwa ukakamavu, basi nitasimamia mimi kabla au baada ya fight, your time is coming, akimaanisha kuwa Kiduku atakutana naye tu, iwe ni sasa au hata baadaye, lakini lazima wakutane. So mashabiki wa masumbwi wanasubiri kwa hamu tarehe ya pambano hilo kubwa ambalo linaonekana kuwa na mvutano wa aina yake kutokana na maneno ya kuhamasisha utani, lakini pia dhamira ya kweli ya kupigana. So kama nawe uko rada kuendelea kusubiri kuona hili likitokea, unaweza kudondosha maoni yako moja kwa moja. Umefurahiaje na umepokeaje? Tuweze kuangazia kwa wakati mwingine. Mimi ni Official Rosely, bye bye.